Ni siku nyingine tena tunateta katika kijiwe cha Hatua Sessions, na leo nina jambo la kushare na ninyi. Kuna neno moja ambalo limezoeleka, linajulikana na linatajwa sana, nalo si jingine ni utamaduni. Utamaduni tunajua ni mfumo mzima wa maisha ya binadamu, tukimtazama katika kundi, tukimtazama katika ngazi ya familia, au tukimtazama katika peke peke make yeye mwenyewe. Na bahati ya ajabu ni kwamba watu wengi tunadhani kwamba tunapotaja utamaduni au tunapotaja watu wa utamaduni fulani tunalenga mfanano. Kamwe haipaswi tukafanana kwenye utamaduni, kwa sababu pindi tukifanana wote tofauti yake itakuwa nini? Kwa lazima kuwe na tofauti. Na kwa sababu tunachanganya, hatujui tofauti ya kwamba tunafanana au hatufanani, tunategemea jambo ambalo ni matokeo ya yale ambayo hatukuyaandaa toka mwanzoni katika malezi na makuzi ya watoto. Tukubali, na wakati mwingi tumekuwa tukizungumza kwamba hawa watoto wangu mbona wanatofautiana sana wakati nimewazalia hapa hapa mazingira haya haya, mbona hawafanani? Yako mambo mengi yanayofanya wasifanane, achilia yale ya kurithi. Lakini pia pamoja na kusema ni mazingira yale yale, tunashindwa kutofautisha kwamba zama zinabadilika. Unatakaje mtoto uliyemzaa wakati wa ukame afanane na mtoto uliyemzaa wakati wa masika? Unatakaje mtoto uliyemzaa wakati umepunguzwa kazini afanane na mtoto wakati umepandishwa cheo? Watafanana wapi? Tukikumbuka kwamba hisia zinaambukia. Kwa hiyo kama wakati ule umeshushwa cheo kazini, ile hamaki unayokuwa nayo, wasiwasi unaokuwa nao, unahama kutoka kwako kwenda kwa mkeo au mumeo kama unaye, watoto na wale wote unaokaa nao karibu. Kwa hiyo katika kulea tuanze kupata taswira mpya. Usitegemee kamwe watoto wako wakafanana kwenye kila unalolenga wafanane. Maana kunataka wafanane kwenye kitu gani? Namna ya kufikiri, namna ya kuvutiwa na kazi, namna ya kuendea mambo, namna ya kuwasiliana na watu, au unataka wafanane kwenye nini? Kwa hiyo tunapotaja utamaduni, lazima tukubali kwamba utamaduni tutabakia kuutafsiri katika hatua zake tatu: ngazi ya jamii, ngazi ya familia, na tusisahau ngazi ya mtu binafsi. Na hii itatusaidia badala ya kumshutumu mtu, badala ya kuhangaika kumkosoa mtu, tumkubali kwa jinsi alivyo, kwa sababu ndio namna yake ya kutazama ujumla wa maisha. Leo hii tumekuwa tunafanya chaguzi za kupeleka watoto kwenye shule fulani, kupeleka watoto kwenye mafunzo fulani, ati ili mwanangu akafanane na mtoto wa rafiki yangu. Futa hii, tulifute hili, haitatokea kamwe, kwa sababu kilicho cha mwanao kitakuwa chake na kilicho cha mtoto wa rafiki yako kitabakia cha mtoto wa rafiki yako. Tuamke basi kwenye swala la malezi na makuzi, tutumie muda mwingi sio kufananisha, sio kulinganisha, lakini kupata kuelewa utoshelezi au potentials ya mtoto mmoja mmoja kutokana na idadi ya watoto ulio nao, ili katika mchakato mzima wa kumpigisha mwanao hatua kwenye malezi na makuzi, aje kusimama kama mtu huru, aje kusimama kama mtu peke yake, ili jamii iweze kumtambua kwa haiba yake, iweze kumtambua kwa tabia yake, na iweze kutambua uwepo wake na kutokuwepo kwake, kwa sababu hayo ndiyo yanayomfanya mtu akawa yeye na si mimi, si yule, si wale, bali ni huyo mtu. Na kwa ulimwengu wa leo ilivyo, safari ya kusimama peke yako ambayo tunategemea ikufanye ujitambue, uitambue jamii uliyomo na zama ulizomo, Inahitaji maandalizi ya awali yanayotegemea pande mbili kwa ngazi ya familia, baba na mama, lakini pia yanayotegemea sapoti kubwa ya jamii inayomzunguka, kwa sababu kile ambacho kama baba, kile ambacho kama mama namwambia mwanangu, ni lazima aweze kupata akisi lake kwenye jamii inayozunguka, kwenye jamii aliyomo, kwa sababu nje ya pale atakosa kuoanisha, nje ya pale atakosa kupata maana, na nje ya pale atashindwa kutosha kuwa yeye. Wakati kinachotakiwa kwa mtu ambaye tunaamini alianzia utotoni, anapaswa huku ukubwani atoshe. Tukimtazama tumpate na makosa, tukimtazama tumpate na ukamilifu ambao ndio sifa kuu za binadamu. Usichoke kufuatilia Kijiwe cha Hatua Sessions. Mambo mengi mazuri yanakuja. Karibu.